Tumekutana tena msikilizaji wangu katika sehemu ya 10 msimu wa pili simulizi yetu inayokwenda kwa jina la MSHANGAO. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Mr. Gani alikuwa yupo katika kasri la mfalme, na akiwa huko alikuwa anaongelea juu ya mambo yalikuwa yanatokea. Mpaka mfalme akamwambia, sasa Gani, mnashindwa vipi kumaliza kazi hiyo kwa kuifuta aibu ya nchi, kwa kuhakikisha kwamba ninyi ndio mnakuwa mmewakabidhi Marekani watu wao wakiwa wazima wa afya? Akajibu Gani kwamba inawezekana mtukufu, lakini shida ni kuwa CIA wakiongozwa na mtu ambaye kiukweli ni jasusi wa hali ya juu sana, anayefanya kazi yake kifundi mno. Hivyo alikuwa ameomba ili swala walimalize wao, na kwa kuwa nchi zetu ni marafiki tukawa tumekubali kuhusu hilo, kwa waziri mkuu kusaini kibali cha wao kufanya kazi, na ndio unavyoona na kusikia na anatokea. Ila nashukuru waandishi hawajajua kama ni CIA wanaokuwa wanafanya kazi kila mahali linapotokea tatizo. Mtukufu mfalme akatikisa kichwa kisha akawa ameinama kama muda wa sekunde kadhaa, kisha akainua tena kichwa kuongea. Ni aibu, ni aibu Mr. Gani. Hili tatizo limefanywa na watu ninaowatawala mimi. Ilibidi vyombo vya usalama nyinyi tuliokuwa tumewapa tunawalipa malize kadhia hii. Lakini nimeona kwamba mfurahi kuruhusu hao CIA kuja kuifanya kazi ambayo kihakika tunaiweza kabisa. Ukweli nimechukia na sijapenda kabisa watalii wetu kufika kufanya utalii hapa na kukutana na matatizo katika himaya yangu. Jioni nitamuita balozi wa Marekani hapa ili nikubaliane naye mambo ya kimsingi, ikiwemo wakiwapata watu hao waliohusika basi wakabidhi moja kwa moja kwenye mamlaka ya kifalme, si serikali. Nataka niongee nao na kisha adhabu niitoe mwenyewe. Shubamit. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 9. Tuko pamoja katika sehemu ya 10 msikilizaji kuweza kumaliza msimu wa pili, lakini nitakuwa na msimu wa tatu wenye episode chache tu kama 5 hivi, haziwezi kuvuka 6 kuweza kumalizia simulizi kwa sababu mambo bado ni mengi, muda umekuwa mchache katika msimu wa pili. Mtunzi ni Kaiche Musa, director ni kutoka Simulizi Mix ndio ambaye nakusimulia. YouTube channel ni Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677 062012. Ndani ya SMX hapo unakuwa unapata msimu wa tatu sasa hivi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri, na kumaliza simulizi kwa bei poa sana, na hata kwa bei ya rejareja pia zinakuwa zinapatikana huko kwa uzuri kabisa. Twende pamoja kujua nini kinaendelea msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi hii iitwayo MSHANGAO. Bado Mr. Gani hakuwa anajua kama waziri mkuu, waziri wa ulinzi na balozi wa Marekani nchini mwao Captain John Lebrons wapo kwenye kikao wakimjadili na hasa kumweka katika listi ya kuwa pengine yeye ndiye mhusika mkuu wa utekaji na ushikiliaji wa mateka wa raia wa Kimarekani. Hivyo hapa hakushtuka kusikia hivyo, akiamini kwamba yeye hahusiki na hata kama kumsaidia rafiki yake kutoroka, imani ilimwambia kwamba hawezi tena kupatikana na CIA. Sawa, utaongea na mamlaka yako ya kiserikali ili balozi afike hapa, na naamini kwamba watawapata tu watu mpaka kesho, na hata tumekuwa wamechafua jina la nchi watapatikana na kufikishwa kwako. Sawa sawa. Wewe sasa nenda kaonane na waziri mkuu, utanijulisha kwa simu kipi ambacho kinaendelea pia, na mimi nitampiga simu ni muombe ampe ujumbe balozi wa Marekani kwamba namhitaji hapa. Mfalme Mohamed V, yani watano, alitumisha maongezi yake na mkurugenzi wa kitengo cha kijasusi kilichopo ofisi ya waziri mkuu PDRMD, moja kati ya vitengo kadhaa vya kijasusi katika nchi ya Malaysia vilivyopo katika idara takatifu ya kijasusi ya nchi ya Malaysia. Mr. Gani hakuendelea sana kuendelea kuwemo kwenye kasri lile baada ya maongezi yao ya kawaida tu kuhusu familia zao na kadhalika. Alikuwa ameaga akisindikizwa na rafiki huyu mpaka lango kuu na akawa ameachenia hapo. Upande mwingine wa simulizi, kazi sana na si kama unavyoweza kufikiri balozi. Waziri wa usalama wa nchi ya Malaysia Bwana Hamzi Abdubakar aliongea. Ulikuwa ni mjadala mpana katika ikulu ya waziri mkuu wa Malaysia. Hapa sasa alikuwa akiongezeka huyu waziri, kama mwanzo ilivyokuwa na mjadala ulikuwa ni kati ya waziri mkuu na balozi wa Marekani peke yao. Natambua sana kama ni kazi sana nyie kukubali Gani awekwe kitimoto akatuelekeza wapi walipo akina Logan. Lakini mbinu ziko nyingi sana. Msiogope, mfalme ataonaje ninyi. Kinachotakiwa nyie kama serikali ni kuangalia mnaokoaje hili la urafiki wetu baina ya Malaysia na sisi wa Marekani. Naamini kile kitakachotokea nitakwenda kujibu mimi kwa niaba ya rais wa Marekani kwenye kasri la mfalme wenu. Balozi akamejibu. Mimi jamani najua kwa nini mfalme aliniomba na kunishinikiza nimweke Gani katika ofisi yangu. Yule ni mtu ambaye amewekwa na mfalme kwangu ili kusikiliza mienendo yote ya serikali yetu na hata kujua tunapanga nini kuhusu kila kitu ambacho sisi si rahisi kwetu kwenda kwa mfalme kumwambia, kwa kuona kwamba ni la kwetu si serikali. Mfalme anamwamini sana huyo mtu kuliko mtu yoyote yule katika nchi.
Hivyo atakaposikia tu kwamba tumemweka chini ya ulinzi rafiki yake, atataka maelezo haraka sana na hatujui atatuchukuliaje. Mheshimiwa Waziri Mkuu akaongea baada yeye alikuwa akisikiliza tu hoja za pande zote mbili zilizokuwa zikishusha hoja zao, hoja ya waziri wa ulinzi na balozi Captain John Celebrants. Mimi nafikiri amueni linaloonekana kwamba lina tija jamani, kwa sababu muda unakimbia sana na hatujui Logan na wakolea wake wamefikia wapi katika uhujumu wao kwa raia wetu wema wa Marekani. Jambo rahisi, na kama inashindikana basi mniruhusu ni mtaarifu rais wa Marekani aliye hapa kulinda raia wake na mali zao kwa katiba yetu ya Marekani. Nimfahamishe ugumu ulipofikia mtu wetu wa kiintelijensia wapi alipokuwa amekwama, ili yeye ampigie simu mfalme wenu kitu gani nataka kifanyike. Naamini kwamba mfalme ataweka urafiki wake na Gani pembeni, kisha kazi itafanyika na kumaliza hili swala linalotatiza hapa. Balozi akaongea, usifike utakuwa ni dharau kubwa sana kwangu waziri mkuu. Niko tayari kufuata utakacho balozi, lakini kuna jambo acha nifikirie kuona kama ni sahihi. Sasa fikiria hilo, ni maamuzi ya busara sana kuamua ulichokiamua, huo ndo ukuu katika serikali iliyo chini yako. Balozi akaongea kuunga mkono maneno ya waziri mkuu. Dakika 10 zilitosha kwa waziri mkuu kufikiria nini ambacho anaweza kufanya. Akarudi, cha kwanza alimpigia simu mkuu wa kitengo kingine cha kijasusi kilichopo chini ya idara hii takatifu ya kijasusi aitwaye Razak Zayil, anayeongoza kitengo kiitwacho Chief of Government Security Office CGSO. Kisha akampigia Mr. Zaidi Abduli Gani, ambapo maongezi yale tulikuwa tumeyashuhudia wakati ule Gani yupo kwenye kasri la mfalme. Wote alihitaji wafike ikulu mara moja, ila alishajua lazima Razak Zayili ndo atakuwa ni wa kwanza kufika pale ikulu. Ni kweli Mr. Razak Zayili, jasusi mwandamizi katika idara nyeti na takatifu ya Malaysia, alianza kufika pale ikulu akiwa akafuatana na walinzi wake watatu. Bado tupo ndani ya Kuala Lumpur, ndani ya nchi ya Malaysia. Karibu sana Razak. Waziri mkuu akampa ukaribisho Mr. Razak baada ya kuingia ofisini kwake. Asante sana mheshimiwa, habari zenu wakuu. Akajibu ukaribisho ule kisha akawa ametoa salamu kwa mheshimiwa waheshimiwa. Tuko sawa Razaki. Waziri wa usalama wa nchi akawa amejibu kwa niaba ya balozi ambaye alikuwa anatabasamu tu. Tumeongezeka sasa. Nafikiri kwamba tuendeni kwenye sebule ya maongezi tuongee vizuri kwa haraka sana. Akameongea waziri mkuu kisha akawa ameongoza msafara mpaka ilipo sebule ya maongezi. Karibu jamani, siogope masofa kama ni kwa ajili yenu wageni wa ikulu ya waziri mkuu wa nchi hapa takatifu. Akaongea waziri mkuu, tabasamu pana likiwa limechanua usoni mwake. Kila mmoja kama ameketi alipoona kwake panastahili katika sofa. Razaki, naamini kwamba umeshangaa kukuta waziri wako balozi wa Marekani wako hapa. Yeah. Ingawa si sana kwa sababu sisi sote tunahusika na usalama. Safi Razaki. Kuna jambo la dharura hapa na ni jambo ambalo linalohusiana na Marekani na sisi wenyewe. Binafsi nahitaji umweke chini ya ulinzi Gani na kisha apelekwe akahojiwe kule mnapofanya mahojiano na watu walioko idara yenu ya ujasusi. Kuna nini tena mheshimiwa? Butwabi ni mshangao ilivagaa uso wa Mr. Razaki, hakutarajia kusikia kauli ile kutoka kwa mheshimiwa waziri mkuu. Anahusika na mpango wa utekaji wa raia wasiokuwa na hatia kutoka Marekani waliokuwa wamekuja kutalii hapa Malaysia. Kweli, mbona juzi niliambiwa na mmoja kati ya kijana wangu kwamba watu wa kampuni ya PGB ndo wahusika wa matukio yote yaliyokuwa yametokea. Siamini mheshimiwa kusema ni mpango wa Gani. Amefanya hivyo kwa kutaka nini? Ndicho unachotakiwa kutusaidia kitaalamu, atasema yeye mwenyewe Gani wanataka nini yeye na aliowatuma. Mr. Razaki, balozi ana mengi sana ya kutaka kufahamu kutoka kwa Gani, lakini hofu yetu hatutaki rafiki mkubwa bwana Gani mfalme wetu ajue kama tunamshikilia mtu wake. Mr. Razaki, sisi sote humu nafikiri si wageni wa mambo ya kijasusi, hasasa wewe na mimi hapa, hivyo lazima tufanye mambo yatakayokwenda kijasusi kwa sababu tunamkabili jasusi mwenzetu. Jasusi mwandamizi tunamkabili mwanasiasa kama alivyo waziri mkuu au huyu waziri wa usalama wa nchi. Cha kufanya hapa, tunatakiwa tukamate mawasiliano yake yote kwa oda ya mkuu wa nchi kiserikali, na tutaanza na simu zake zote pale atakapokuwa amefika tu, na tutakwenda mamlaka ya mawasiliano kuona wote aliokuwa anawasiliana nao. Sababu nimekuelewa. Akifika hapa tutakuwa tupo tayari. Kwa sasa hivi hebu tuandae utaratibu utakavyokuwa. Mr. Razaki alikubaliana nao. Ikawekwa mipango pale sawa, kama ameketi vitini kana kwamba hakuna jambo lolote lile walikuwa wakilizungumzia. Walibaki wakiwa na kunywa kahawa na kashata, kitu ambacho kwa miaka aliyofika hapa Malaysia na kuhudumu kama balozi Captain Jones Debrons Alikuwa akazoea sana kama ilivyokuwa wakazi wengi sana wa nchi. Baada ya muda wa saa 1:10 mbele, Mr. Zayed Abdul Ghani aliwasili pale Ikulu akitokea kasri la kifalme. Ikawa mpango wa itakavyokuwa ulikuwa umeshawekwa sawa. Aliposhuka garini na walinzi wawili anaoambatana nao kila sehemu anayokuwa anataka, walimwacha dereva peke yake ndani ya gari. Hali ya ikulu hii ilikuwa imejaa majasusi wa kitengo hiki kilicho chini ya Mr. Gani. Hivyo kumchinja Kobe ilikuwa inahitajika timing ya hatari sana. Umeelewa? Sawa. Waliondolewa watu wanaohusika na idara ya kijasusi, wakabaki maskari polisi na baadhi ya wanajeshi wa jeshi la ulinzi ambao nao huwaga wana zamu ya kuja ikulu kulinda usalama wa ikulu. Dereva Mr. Gunn ambaye mara nyingi akifika hapo huwaga anashuka na kwenda kukaa kantini ya chakula, akafanya kama alivyozoea, na ndipo vijana hatarishi wawili kutoka CGSO waliokuwa wameandaliwa wakaingia ndani ya gari ya Mr. Gunn na kuchukua kila walichoona kwamba kinahitajika kwa ajili ya kufanyia uchunguzi wa kina. Mr. Gunn aliwaacha walinzi wake nje ya ofisi ya waziri mkuu akawa ameingia sebule ya maongezi. Alipowakuta waziri mkuu, waziri wa usalama wa nchi na Mr. Lazar Kizaili walikuwa wanamsubiri, akatoa salamu na kisha akawa amechukua nafasi kwenye sofa moja lililokuwa halina mketiji kwa muda huo. Alipokuwa amekaa tu, wakatokea vijana wanne wa CGSO ambao yeye Gani hakuwa anawajua, wakasogea eneo lile taratibu. Mr. Gani, karibu sana na naomba usishangae kutukuta watu ambao kila mmoja unatambua ni nani. Naomba tusipoteze muda zaidi kwa sababu muda unakimbia sana. Nilikupa nafasi kubwa sana katika idara hii ya ujasusi kwa ombi la mfalme rafiki yako mkubwa sana. Huko chini ya ulinzi Mr. Gani. Waziri mkuu alianza taratibu, kisha sauti kapanda na kumalizika kwa kauli iliyomshtua kwa kiasi kikubwa sana Mr. Gani. Mshangao aliopata ulikuwa ni mkubwa sana. Nini? Unamaanisha nini mheshimiwa waziri mkuu? Akahoji Mr. Gani, macho yalimtoka na alikuwa akimwangalia kila mmoja aliyekuwepo pale sebleni na maongezi, na hasa macho kwa vijana ambao walikuwa wameweka mikono yao staili anayejua ikiwa kama jasusi mwandamizi, yani wameshika eneo zilizopo silaha zao zilizokuwa zimefichwa ndani ya nguo zilizokuwa amevaa. Huko chini ya ulinzi na utakwenda kujua huko huko kwa nini tunakuweka chini ya ulinzi Mr. Gani, akajibu waziri wa usalama wa nchi. Kisha vijana wale walikuwa wameandaliwa wakamzunguka na kumwamrisha asimame waweze kumfanyia upekuzi. Akatii amri huku hasira kuu zikizidi usoni mwake. Sura ilikuwa imekunjamana kwa kiasi kwamba angeweza kusema anaweza kupasuka eti. Mheshimiwa Waziri Mkuu na watu wako, mnachofanya mfalme anakijua? Akahoji Mr. Gani huku akiruhusu mikono yake kurudishwa nyuma yote miwili ili pingu iweze kufungwa. Hii ni serikali naye ni mfalme wetu. Tunamheshimu sana, lakini si kwa kuruhusu watu wake kama nyie mkaharibu mambo mengi kwa kivuli tu cha urafiki. Hivyo ti mamlaka hii hapa inayokuweka chini ya ulinzi ili kupisha kazi ifanyike vizuri. Ndiyo bana. Mambo yako hivyo, kila mtu lazima asimame nafasi yake. Hakuna mtu kwa juu ya sheria eti kisa rafiki wa mfalme. Nyambafu. Turudi ndani ya Putatani District Sabahi huko nchini Malaysia. Eneo la Cote Duvan Imban ni eneo lenye nyumba chache chache sana kutokana na eneo ambalo hapo kabla lilikuwa limetengwa kwa ajili ya kuwa eneo la wazi la michezo, lakini ikatokea mabadiliko mengine, eneo lile likawa limetakiwa kuwa ni eneo la kujengwa chuo cha ufundi. Mazingira pia yakakataa kutokana na manispaa ya mji wa Putatani, wakawa wamejenga eneo jingine kwa ajili ya chuo cha ufundi. Eneo hili la Cote Duvan Imban likapimwa viwanja na waliofanikiwa kupata viwanja hivi vilivyokuwa vimekatwa vikubwa sana. Wengi walinunua huku wachache wakifika na kujenga majumba yao. Ndipo eneo hili kulikuwa kuna jumba kubwa waliokuwa wamehifadhiwa raia wa Marekani waliokuwa wametekwa na kundi la Mr. Logan Patel. Lilikuwa limezungushiwa ukuta mrefu sana wenye geti jekundu na kupita huwezi kuona kama kwa ndani kuna walinzi. Mr. Chei Hon Jong alikuwa katika chumba cha peke yake, ikiwa toka wafike hapa walipokuwa wametokea Kuala Lumpur na kuwaona mateka katika vyumba ambavyo walikuwa wamehifadhiwa. Chehi alikuwa ameomba kupumzika kama ilivyo kwa wengine wote walikuwa wameomba kupumzika baada ya kusafiri kwa taabu na mashaka makubwa sana katika maji ya bahari ya Chinese Sea.
Chehi aliomba kupumzika ndio, na kiukweli alijipa muda mdogo wa kupumzika, kupumzisha akili yake, kisha akaamka na kuanza kufanya taratibu za kimawasiliano. Comrade, ilikuwa ni simu yake ya kwanza akiwa amempigia Comrade Park Myongri. Chehi, habari za huko? Huko nzuri, tumefanikiwa kufika hapa Putatani na nimewaona wote tunawahitaji. Vipi huko, uko wapi kwa sasa hivi? Nipo kisiwa cha Borneo, Sarawaki. Nimeacha maiti za wenzetu kwenye jumba bovu moja hivi lililo karibu na fukwe ya bahari. Nimepigiwa simu na Jenerali Lee Choe Sik. Wametuma helikopta lakini inaenda kutua karibu na Gunung Mulu National Park. Sasa hapa najiuliza nawezaje kufika huku kutokana na usafiri. Siwezi tena kutumia bahari, nitakamatwa tu. Comrade, unajiuliza usafiri? Jasusi mwandamizi unajiuliza usafiri? Asio najiuliza Chehi. Shida hapa nilipotua nanga ni polini. Kupata gari ni mpaka nifike eneo kilipo kijiji na ni mbali kidogo. Hakuna cha umbali. Tembea uende huko mara moja. Kumbuka kazi bado zinatukabili sana. Sawa Chehi, acha nielekee huko haraka sana. Mipango ya safari inaendaje hapo na kina Logan? Tulipofika tulijadili kidogo na ikaamulika tutaondoka hapa Putatani saa 5 usiku kwa kutumia minibus, na kutoka hapa Putatani hadi Kuching Sarawaki ni masaa yasiyopungua 5. Naamini tutakutana huko na tutafunga kazi. Ya, tutafunga kazi. Acha niende kutafuta usafiri. Na kutakia maandalizi mema Chehi, na naomba uamini kuwa sasa hivi mtu hitajiwa sana Agent Kai atakuwa ana kutafuta wapi mlipo, na kwa mipango ya Logan jinsi ilivyo hataweza kuwafikia, na hii inatusaidia kuweza kumpata kwetu na kwenda kulipa yote aliyoyafanya. Kazi njema, kazi njema. Simu ilikatwa kwa pande zote mbili. Alitoka kwenye chumba chake na kuelekea nje kabisa ya nyumba kwa upande wa nyuma wa nyumba ambako kuna bustani nzuri ilikuwa imepambwa na mabenchi mazuri ya kukalia pamoja na swimming pool kubwa sana. Kulikuwa kuna walinzi wawili wakiwa wamevaa nguo zilizokuwa zikiwatambulisha kama ni walinzi kutokana na mfanano wa nguo pamoja na fulana nyeusi kuwa na maandishi husika ya kazi yao security. Bunduki fupi kwenye mabega yao na wote wakionekanika ni watu wenye asili ya Kihindi. Yeye hakuwa na mpango nao, alikwenda kujikalia kwenye benchi moja lililokuwa lipo karibu kabisa na bwawa la kuogelea. Alipoketi tu kabla hajaiwasha ipadi yake iliyokuwa iko mkononi mwake na ikiwa ndio dhumuni lake, kwenye ule mlango mkuu wa nyuma ya nyumba alipotokea alitokea Mr. Nawazi Patrash, kisha kaelekea kule walipo walinzi akiwa dhahiri anaonesha ana nia ya kuongea na walinzi wale. Chehi alibaki kuangalia tu wakiwa wanaongea na Mr. Nawazi alionekanika kuwaelekeza walinzi wale jambo fulani, na alipomaliza akanyosha kuelekea alipo yule Mkorea. Chehi, usingizi umekwisha mapema kama mimi? Vipi Comrade Park, habari zake zikoje? Tumekubaliana tutakutana naye huko Sarawaki Borneo. Mambo yanaenda kama tulivyokuwa tumepanga, hakijaribika kitu. Hivi mtu wenu wa pesa yupo Borneo au anakuja hapa Britani? Mr. Nawazi, samahani sana. Kwani Logan hajakwambia juu ya hili? Jana kichwa changu hakikuwa vizuri, nilikuwa na mawazo mengi sana kuhusu familia yangu. Nashukuru kwamba amefanikiwa kufika pale napoamini kwamba atakuwa salama salimini. Hali hiyo ilisababisha jana hata maongezi nisiwe nafuatilia vizuri Mr. Chehi. Yuko Borneo anatusubiri tufike kule na watu hawa na mpewe pesa yenu tena cash na si cheki. Jibu likamfurahisha sana Mr. Nawazi, akatabasamu, meno yake yenye weusi mwingi kuliko weupe yakaonekanika na kwa kiasi kikubwa kumchefua kimoyomoyo Chehi ambaye kiukweli waga hawapendi Wahindi kwa sababu anazijua yeye mwenyewe. Ukichanganya na haya meno yalikuwa yamechafuka kwa sigara ya Mr. Nawazi Patrash, ndo kabisa alikuwa na chuki naye ya kiukweli ukweli ikifichwa na kuwa nao shirika kwa muda wa wakati huo tu. Wakolea walikuwa wameshapanga hawezi kuwapa pesa kina Mr. Logan. Walikuwa wamekubaliana wao kama wao kwa kushirikiana na mkuu wa operation hii walioipa jina ni Operation Mshangao, wakimaanisha kwamba wanataka kuishangaza Marekani kwa kuwapata watu wao muhimu kisha wawashurutishe wabadilishane mateka kwa kutumia diplomasia ya kimaongezi, hata kama ni maadui, lakini wao waliona kwamba ndio njia nyepesi sana kwa wao kuwapata makomando wao watano wanaotokea Military Intelligence ambao Marekani inawashikilia katika moja kati ya magereza yake ya kijeshi yaliyopo sehemu mbalimbali duniani. Wakati wao wakiamini Operation Mshangao inakwenda kufanya kazi hasa watakapompata Agent Kai, ingawa walikuwa na kisasi naye kikuu ambacho adhabu yake ilikuwa ni kifo chenye mateso makali, lakini pia alikuwa anataka kumtumia kama kete kuu iliyokuwa na uzito wa kama kura ya veto kwenye bunge la Senate huko Marekani.
Siri kubwa ilikuwa imeandaa hadi sumu watakayokuwa wameweza kumchoma na kumfanya aage dunia pale atakapokuwa amekanyaga nchi ya Marekani baada ya hatua za kubadilishana mateka zitakazokuwa zimetimia. Waliamini kwamba wanaweza kumchoma sindano ya sumu kwa siri sana bila mwenye Agent Kai kujua, sumu ambayo ingeweza kukaa mwilini mwake bila yeye kujua kwa wiki moja na kisha kufariki ghafla tu. Na hii ndio ingelikuwa ni adhabu kali kwa mtu huyo ambaye kihistoria ya majasusi wa Korea Kaskazini ilikuwa inaonesha amewakata majasusi kwa idadi ambayo kwao si aibu tu na fedheha, bali ni dhambi kuu na kubwa kuliko kwao, ukijumlisha na wale wawili aliokuwa amewaondoa TP Lodge Kuala Lumpur. Serikali ya Korea Kaskazini yenyewe iliombwa fungu la kufanya kazi na kiongozi wa operation General Lee Choi-sik, na wakawapa fungu la kuingiza baadhi ya nguvu zao ili kusisitiza katika hili, lakini General Lee na wenzake wakiongozwa na Comrade Park Myong-ri walikubaliana pesa iliyokuwa imetoka iwezi kwenda kutumika katika nchi tofauti na nchi yao, hivyo piga ua garagaza. Afe forward, afe beki ama kipa, lazima pesa wagawane wao watu watano walio katika operesheni na sio mtu mwingine yeyote yule awaye. Ingawa kuna pesa kidogo walikuwa wamemtangulizia Mr. Logan, ila ni pesa ambayo waliamini ni kama nauli tu ya kwenda kuchukua pesa zaidi. Agent Kai alikuwa kawapunguza wawili kati yao, na hivyo pesa zile za wale waliopungua aliahidi kwamba watapewa familia zao. Hakukosea kuita operesheni ni mshangao, kwa sababu wamekutana na mtu ambaye kwa kawaida ni mtu wa kushangaza, na imani nasema mshangao unakwenda kubadilika juu chini. Yaani mshangao unapinduliwa. Waliofikiri watawashangaza ndio wanaowashangazwa sasa. Muda si mrefu mnakwenda kupumzika nchi yote mtakayopenda, Mr. Nawazi. Ukishakuwa na pesa unaweza kwenda kuanza maisha nchi yoyote ile duniani. Akaongea Chei kinafiki huku moyo wake na hisia na mawazo ukiwaza nchi hiyo ni nchi gani. Akatabasamu tabasamu ambalo Mr. Nawazi aliamini kwamba ni tabasamu la furaha, kumbe alikuwa na tabasamu nchi hiyo ya kuzimu. Ya, nimepanga nitakwenda kuishi Afrika. Nitachagua Kenya, Tanzania au hata Gendalie. Nasikia Afrika ni nchi nyepesi sana kuishi na hata kuaminiwa kwa kiasi kikubwa sana na serikali zao ukiwa mweupe kama sisi. Unaweza ukaanzisha shughuli za kilimo au hata zingine tu zenye faida kubwa sana. Ni kweli Chehi, Waafrika bwana hawajui kutumia fursa za kuwa na rasilimali zao. Ni watu wanaopenda sana kutumwa zaidi na hasa na watu weupe. Wakaendelea na habari za kuzungumzia habari za Afrika, mmoja akiwa na ndoto ya kweli kabisa ya kuwa anakwenda Afrika, huku mwingine akijua Afrika hiyo ni kuzimu. Ajabu sana. Tena ajabu kweli kweli. Putatani District, Sabahi, Malaysia. Usingizi uliomchota Agent Kai the Soul Cat mpaka alipokuwa ameshtuliwa katika lindi la usingizi huo na simu ya chumba cha hoteli alipokuwa amepanga iliyokuwa ikiita, aliinua kichwa chake kutoka katika ulalaji wa kifudifudi ambao alikuwa amejikuta amepitiwa nao mpaka muda huo, wakati akiwa anahangaika kuutafuta usingizi wa asubuhi baada tu ya kupata hoteli ile. Aliambiwa dereva wa taxi ndo hoteli tulivu miongoni mwa hoteli tulivu zaidi katika wilaya ya Putatan. Alirusha taulo lake upande wa pili likaondoka mwilini mwake na kumbakiza akiwa na nguo ya ndani tu, yani aina ya boxer. Alijivuta hadi kwenye kona ya kitanda kwa juu na kufanikiwa kukamata receiver ya simu, akainua kisha akamipachika sikioni. Halo? Akaongea kwa sauti kavu ambayo yeyote yule ambaye angeweza kusikia angejua mtu huyu anayeongea amekurupushwa kutoka usingizini. Halo, samahani kaka, naongea kutoka mapokezi hapa, kuna mgeni wako hapa. Alijitambulisha ndani yangu. Akaoja Agent Kai yuko akiwa anafikicha macho yake yazoee mwanga wa mchana ambao ulikuwa ukipenya barabara kutoka kwenye pazia zilizokuwa zimetundikwa kwenye dirisha mapana ya chumba hiki cha hoteli ya Putatani Platinum Apartment Hotel. Ni binti ametokea Kuala Lumpur na alisema kwamba tukikwambia hivyo tu atajua. Mpe simu. Tayari Agent Kai alijua kwamba ni nani huyo binti, lakini alikuwa anataka kuhakiki zaidi. Halo kaka, Ara kutoka C hapa naongea. Oh, umefika USA First, USA First. Namba 107 floor ya 10. Simu ilikatwa papo hapo, hakuna kuendelea, wenyewe walikuwa wameshaelewana. Alikuwa ni Rebecca kutoka amefika pale. Yeye hakuwa amefikia hoteli hii hapa, ila alikuwa amepokea message ya Agent Kai baada tu ya kutua kwa ndege alikuwa amesafiri nayo kutoka Kuala Lumpur katika uwanja wa ndege wa Kota Kinabalu International Airport. Simu alipoweza kuibadili kutoka airplane hadi katika minara ya kawaida kimawasiliano, na message kali imeingia kumfahamisha wapi Agent Kai alikuwa amefika.
Aliamua kwenda kuchukua hoteli nyingine tofauti kwa sababu za kiufundi, maana naye ingawa hapa Malaysia kumemfanya kupumzika pilika pilika za kijasusi na kikachero, lakini bado alikuwa ni mzuri sana katika kazi. Ndio maana Agent Kai alikuwa amemchagua huyu ajumuike naye, huku Putatani anakuamini kwamba amekuja kuhitimisha kazi. Kengele mlangoni ilipokuwa imebonyezwa mara mbili iliyokuwa inafuata ikiwa ndio ugongaji ambao vijana wengi wa CIA wameuzoea, na hata Agent Kai alikuwa akiujua ugongaji huo wa kubonyeza switch hivi. Haraka alimalizia kuvaa suruali vizuri zaidi huku akiwa anatoka chumbani kuelekea sebuleni ambako huko kuna korido inayokwenda ulipo mlango wa kuingia vyumba hivi viwili vya chumba na sebule. Karibu kamanda wa kike. Akatoa karibisho huo baada tu ya kufungua mlango wa Agent Kai, huku akiruhusu tabasamu asili lisilokuwa na unafiki kutoka katika uso wake. Asante sana, akajibu Rebecca, huku binti huyu wa kizungu aibu fulani hivi kimvaa ghafla usoni mwake, mkononi akiwa na begi dogo na pia mgongoni akiwa na begi jingine, hili likiwa ni kubwa kidogo zaidi ya alilokuwa amelishika mkononi. Aibu aliyokuwa ameonyesha dhahiri shahiri usoni mwake ilitokana na kwamba hakuwahi kuwaza siku moja atapata fursa ya kuwa karibu na jasusi. Alikivutio na mfano kwake, hasa kwa stori zake alizokuwa amezisikia wakati yupo chuo fulani hivi cha mafunzo ya kijasusi miaka 4 iliyopita. Agent Kai alimpisha apite, kisha yeye akamefunga mlango kwa uzuri kwa kadi maalum ya kielektroniki inayotumika kufunga milango ya hoteli nzuri sana ya kitalii yenye hadhi ya nyota 5 za uhakika. Bibi Rebecca alitangulia kwa kufuata korido iliyokuwa inampeleka moja kwa moja kwenye sebule ya apartment hii. Wakati akitembea kwa madoido ya kike, Agent Kai akawa amegeuka naye kama amemfuata kwa nyuma. Ndipo hapo alipoona mwili uliobeba mzigo uliojitengeneza vizuri kiasi, akameza mate kisha akajiambia, koma Kai, unataka kufanya nini? Na kamsonyo kasili hivi kakapita kifuani kwake kutokea kwenye mdomo, akiwa anaunganisha tabasamu la kujifariji. Safari iliyofikisha sebuleni, kila mmoja akakaa kwenye sofa ambalo lilikuwa wanaangaliana katika masofa mazuri sana ya ngozi iliyokuwa imenakishiwa rangi nyekundu na kufanya sebule ile ipendeze sana. Pole na safari Messi. Akaanzisha maongezi Agent Kai baada ya kujiseti vizuri sofani. Na nishapoa kaka, ila na wewe pole na kila kitu, akajibu Rebecca huku akitabasamu kumlazimisha mwanaume naye yule aliye mbele yake aweze kutabasamu ili alione tabasamu lake ambalo toka aonane kwa ukaribu siku ya kwanza alipenda jinsi Agent Kai alivyokuwa na tabasamu. Kweli aliweza kumshawishi mwanaume wake kutabasamu. Asante sana mrembo, nimepoa pia na siku zote nilivyo ni kama nimelogwa ise. Napenda sana kazi kuliko chochote kile. Hivyo changamoto zote zile kwangu waga ni kivutio sana kwangu. Napenda kujipima ufundi na watu wengine katika kila kitu. Na napenda kushinda, ni tabia hii ambayo imenitawala katika mishipa yote ya damu na hisia zangu, akajibu Agent Kai. Napenda sana kuwa karibu na wewe na sijui kwa nini umeteka hisia zangu toka siku ya kwanza nilipokuwa nimesikia story yako kwa mwalimu wetu mmoja hivi wa hisia wapo sehemu ya hatari. Binti wa kizungu Rebecca alijikuta akisema bila hata aibu wala hata kificho kitu gani ambacho nafikiria juu ya Kai, na wote walicheka kwa nguvu. Mimi pia nilivyokuwa nimekuona tu niliamini kwamba wewe una siri kubwa sana katika kazi ya ujasusi. Unafanana kila kitu na mke wangu niliyempoteza, akajibu Agent Kai huku akimkazia macho Rebecca ambaye alikuwa kila akijitahidi kumwangalia mwanaume huyu macho yake alikuwa anaishiwa nguvu na kujikuta anaangalia pembeni licha ya ujasiri wake ulio tofauti na wanawake wengine. Mimi na nini ambacho umekiona? Nitakwambia tukimaliza hii kazi, ila tukimaliza salama salimini kazi na kuhamisha hapa Malaysia, utakuja Washington DC. Mke wako alipotea wapi? Tuagize chakula kwanza Rebecca, kisha tutaendelea na story. Leo tupo wote hapa mpaka muda ambao tutakapokuwa tumepewa maelekezo na wenzetu walioko Kuala Lumpur tunafanyaje. Hivyo una fursa kubwa sana kunijua vizuri mimi mwenyewe kuliko unavyokuwa unanisikia sikia tu kwa unanihadithia. Walitumia simu hiyo iliyokuwa ndani ya chumba kile kupiga chumba cha huduma na wakaletewa chakula kila mmoja alichokuwa amevutiwa nacho kukila kwa muda huo. Na mara moja bila kuchelewa mhudumu wa kiume alileta walivyokuwa wameagiza na wote wakawa wameanza kufakamia taratibu huku wakipiga stori mbalimbali, huku stori hizo zikiegemea kwa maswali mengi sana kutoka kwa Rebecca kwenda kwa mtaalamu The Soul Cat ambaye alijibu yale aliyokuwa anaweza kuyajibu na baadhi alishindwa kuyajibu ipasavyo. Mwisho Rebecca kama ameridhika na majibu na akawa ameweza kufahamu mambo mengi ya ajabu na kushangaza ya mtu huyo ambaye wengi huzani kwamba ni mtu wa ajabu mwenye miujiza, kumbe ni mtu wa mazoezi tu na anayetumia kipawa chake vizuri cha akili alizobarikiwa na Mungu. Bosi, mpango unaendaje? Rebecca kama amia kwenye kazi sasa husika iliyowafanya wawepo pale pamoja, huku akiwa amesimama kumnawisha mikono anayemwita bosi wake. Hii saa 7:15 nafikiri kwamba tuweke subira hadi saa 8 ndipo nimpigie kapteni kumuuliza kitu gani ambacho kinaendelea. Alipomaliza kuongea hivyo, kabla hata haja ongelea kitu kingine chochote kile, simu ya mkononi ya Agent Kai iliyokuwa kwenye sofa ambalo alikuwa amekaa kabla hawajahamia kwenye meza ya chakula iliita mlio wake wa nyimbo ya Bongo Flava ya mwanamuziki mmoja wa kizazi kipya atokea nchini Tanzania. Rebecca hakutaka bosi wake ainuke kitini haraka sana, akachapua hatua zake hadi kule lilipo sofa sitting room, akainyanyua na kijiumbea kikamfanya kutazama kwenye kioo jina la mpigaji. KPBJ ndio umemsave hivyo mkuu? Alijikuta akiwa anaongea kisha akatabasamu Rebecca. Swahili zaidi ya hiyo. Ilete mrembo bwana. Huyo ni mtu muhimu sana. Akajibu Agent Kai, alikuwa ni balozi Captain Jones Lebrons. Hello Captain, akaongea baada ya kupokea. The Soroket, mtu wetu ameweka kizuizini, lakini nasikia amegoma kabisa kukubali kwamba anashirikiana na kwa namna yote na Logan Potel. Alihojiwa na kiongozi wa PGSO kwa kushirikiana na wataalamu wake wa mahojiano. Mheshimiwa Waziri Mkuu kazuia mtu huyo asiteswe, lakini simu zake zote tatu pamoja na vifaa vyake vingine vya kimawasiliano kama iPad na vinginevyo unavyovijua wewe walifanikiwa kuvichukua. Sasa hivi tunavyoongea hapa na wewe, niko na Hyson pamoja na Fernand tunazifanyia uchunguzi, maana wametukabidhi muda huu. Hivyo kuna baadhi ya namba ambazo ningeomba nikutumie na wewe ili mfanyie kazi hapo Putatani, nahisi kwamba ndizo hasa zilitumika kwa mawasiliano baina ya Gan na Logan Putel. Sasa tumia hizo namba tuanze kuzifanyia kazi hapa. Huyu Gani bila kumsurubu angewezaje kuongea lolote lile? Maana si mtu wa kumgusagusa tu, ni mtu wa kumtesa haswa, hata kama anaonyesha kuumia kwa maumivu. Ukishusha simu tu namba zitakuwa zimeingia hapo mwanangu. Naomba uwe makini sana, maana dakika 25 zilizopita nimepigiwa simu na makamu wa rais anauliza mambo yanakwendaje. Ana jaka la moyo kubwa sana lililokuwa limetokana na shinikizo kutoka kwa mheshimiwa rais ambaye nahisi alikuwa anataka kazi iishe mara moja. Agent Kai akaongea. Kweli kama alivyosema balozi, simu ilipokuwa imekata tu ya sikioni message mbili zikawa zimeingia mfululizo. Zilikuwa ni message zenye namba tu ambazo pia zilikuwa zimeandikwa kwa Kirumi. Agent Kai aliinuka kutoka kwenye kiti ilipo meza ya chakula na kupiga hatua haraka haraka hadi kwenye sofa alikokuwa amekaa mwanzo kabla hajaenda kula. Pale sofani kwa pembeni kulikuwa kuna begi lake, akamefungua na kutoa kompyuta yake mpakato na laptop, kisha akawa ameiwasha. Baada ya dakika moja ikawaka kabisa, mkono ukarudi kwenye begi lake tena sehemu ya zipu na pembeni akawa amefungua zipu na kutoa kifaa kidogo hivi kiitwacho phone Android searching. Ni kifaa kilichokuwa kama modem hivi izavevo kwa ukubwa wake. Kifaa kilichokuwa kimewekwa kwenye tundu la USB na baada ya muda kidogo kikaanza kuonyesha kilikuwa kinaanza kukubali kufanya kazi. Hapo Agent Kai akafungua programu inayosupport hiki kifaa kikakubali na kuanza kufanya kile ambacho mtumiaji wake alikuwa amefurahi sana kuona kinafanya kazi kifaa hiki. Akaingiza namba ya kwanza katika namba ambazo alikuwa ametumiwa, kisha akabonyeza kipokee namba. Programu ikaanza kufanya kazi baada ya kuruhusiwa na Agent Kai. Searching ilitembea kwa kasi sana, namba iliyo ikaonyesha kwamba imefeli. Hapo hakusubiri maelekezo alichokifanya, akafuta ile namba na kuweka nyingine. Napo ikaanza kukimbia kufanya searching, na mara kwenye kioo cha laptop ikaonyesha hali ya kuonyesha hii namba ilitumika katika baadhi ya minara hapa katika Putatani. Chukua simu yangu kisha piga kwa balozi. Agent Kai aliongea kisha kama mkabidhi simu mkononi bibi ya Rebecca. Tayari boss naita. Akaongea Rebecca, simu ilikuwa ikiita upande wa pili na haikuendelea sana ikapokelewa. Weka loudspeaker. Akaelekeza na papo hapo Rebecca akaweka loudspeaker. Halo mwanangu. Baba, na namba hapa imeonekanika imetumika katika minara ya baadhi ya maeneo ya Putatani. Naomba namba ya mtu wetu aliye mamlaka ya mawasiliano anichekie imetumika katika simu yenye namba zipi za email. Sasa ngoja niangalie namba yake kisha nitakutumia kwa message. Anaitwa Joram Raksha. Nitashukuru sana baba. Simu ikakatwa. Agent Kai alilaza mgongo wake sofani kisha macho yake akagongana na binti Rebecca, wote wakatabasamu. Nini kimekufurahisha? Agent akamhoji. Na wewe kipi kimekufanya utabasamu kwa furaha? Hakujibu, akahoji na yeye. Nimefurahi baada ya kuona mrembo umefurahi. Nahisi unapendezewa sana kwa wote hapa muda huu. Ni kweli nafurahi sana. Nafurahi sana kuwa na shujaa wa taifa langu hapa katika sebule moja tukiwa wawili tu. Hata mi Message ikawa imeingia kwenye simu, ilimkatiza kuongea Agent Kai. Akainua simu yake iliyokuwa akaiweka kwenye meza na kisha kama amefungua lock na kutoa pattern. Ameshika funga kaisoma namba kisha akahamisha kwenye kuipiga na kupiga, na haikuchelewa kutafuta ikaanza kuita. Hello? Sauti ya kiume ikasikika tena bila hata kuchukua miito mingi katika kuita huko, ikionyesha mpigiwaji alikuwa na simu karibu kama simu mkononi mwake. Naitwa Agent Kai Hamisi hapa, napiga simu kutokea Putatani. Mimi ni special agent wa CIA kutoka Washington DC, office ya makamu wa rais. Naongea na Joram Rekshia wa mamlaka ya mawasiliano Malaysia. Ndio kaka, ni mimi Joram hapa Rekshia, na tayari nimepokea message yenye maelekezo unachotaka kwangu kutoka balozi wetu Captain Jonas Leblons. Vizuri, na namba hapa naomba unitazamie katika mitambo yenu hapo imetumika katika simu aina gani na namba yake ya email ni ipi? Sawa kaka, nitumie hiyo namba kwa sababu baada ya kupokea maagizo ya captain tu nikawa nimefika chumba kinachohusika haraka sana. Ni nakutumia kwa message sasa hivi. Itachukua muda gani labda? Dakika 10 tu kaka. Sawa, nafikiri tutaongea vizuri siku nyingine. Agent Kai akawa amekata simu na kisha haraka sana akawa amehamisha namba aliyokuwa ametumia kutoka inbox hadi kwenye sending number ya Joram, akawa ameachia hapo ili ipeperuke. Tusubiri email mrembo dada, muda sio mrefu tunakwenda kujua mbivu na mbichi za Rogani. Sawa shujaa wangu, handsome boy wa CIA, komando wa US Navy Series, sergeant wa jeshi. Akaongea kwa furaha kubwa sana mwanadada Rebecca ambaye kiukweli alikuwa anatamani afikishe hisia fulani kwa Agent Kai. Kama ujuavyo wazungu wengi waga wapendagi kuficha hisia zao. Shida alikuwa akihofia, je, bosi wake huyu hana mtu mpaka sasa hivi ikiwa toka afiwe na mkewe? Dakika 14 kamlio cha message kamevuma kutoka kwenye simu ya Agent Kai. Hakulemba, akanyanyua na kufungua kwenye uwanja wa message kisha kametulia kwa umakini kusoma message husika. iPhone. Aliongea hivyo Agent Kai kisha kamezama kwenye kuandika namba za email ya simu iliyokuwa imetumiwa katika kompyuta mpakato. Kisha akafanya kazi ile ile ambayo mara nyingi hufanywa na wale majasusi wa mtandaoni CCHS. Baada ya kutulia dakika zipatazo 22 akiingiza pini namba tofauti tofauti alizokuwa anazijua, simu iliyokuwa imetumika kupiga kwa kutumia namba ile ilikuwa ipo kwenye kioo cha laptop, kisha ikaonesha baadhi ya maeneo iliyokuwa imetumika ndani ya Kuala Lumpur na kisha ndani ya Putatani. Asante teknolojia, shezi zake. Simu ipo eneo linaloitwa Cote d'Ivoire Imbani. Tunatakiwa twende huko tukafanye ziara ya kufukunyua na kisha kufanya kile ambacho kitakachostahili. Wow, una uhakika itakuwa ni simu ya mmoja wa wahusika wetu? Akahoji Rebecca. Niko sahihi, nashukuru juu ya hilo mlembo wa mie. Unaonaje kwanza ungemuuliza mtu wa mamlaka ya mawasiliano kuhusu jina la mmiliki wa hiyo namba? Wazo zuri sana na sijui kwa nini sikuunganisha kazi zote mbili hizo. Akakubali ushauri Agent Kai kisha kamepiga namba iliyokuwa imetoka kumtumia ujumbe muda sio mrefu. Simu iliita kidogo na ikapokelewa. Sema kaka, upande wa pili uko umeongea. Samani sana Joram, naomba nikusumbue tena kidogo, kuna kama hutajali. Naomba jina lililokuwa limetumika kusajili namba ya mtu niliomba kujua email ya simu yake. Sawa kaka, bila samani, nipe dakika 5 na kupatia kwa message. Akajibu Joram na simu ikawa imekatwa mara moja. Dakika 5 alizoomba hazikutimia, ukasikia mlio wa message iingiayo kwenye simu ya Agent Kai. Na haraka kwa kuwa simu ilikuwa ipo kiganjani mwake, akatoa lock na kufungua pattern ya kawaida, kisha kama ametoa pattern kwenye message na kusoma message husika kimya kimya. Imesajiliwa na Zahra Muhsin Rafsanjani. Jina geni ili masikioni mwetu nafikiri. Hatuwezi kuwajua watu wote walio karibu na adui yetu mkubwa Mr. Logan Mpotele. Ila Zahra ni jina la mwanamke. Kuna haja ya kuuliza ni nani? Tumuulize nani tena? Hakuna haja, tuende inapopatikana tutajua tu koko kama yeye ni nani. Agent Kai akawa amefunga mjadala alipoona kana kwamba unawalia tu muda. Sasa hivi saa 9 mchana tunaweza kwenda tu. Akaongea na kuuliza papo hapo Rebecca. Haina shida yote ile. Simu ipo eneo hili hapa kama inavyoonyesha hapa. Hivyo tutaenda huko. Ila kinachotakiwa tukodi gari, na kwa bahati nzuri hoteli hii ina huduma ya magari binafsi ya kukodi. Vipi kuhusu silaha nilizokuwa nimeomba? Akajibu na kuuliza Agent Kai. Nimekuja nazo, nilikuwa nimefungiwa tu mzigo kwenye begi na balozi akasema kwamba mzigo wako hivyo sikufungua mpaka sasa hivi hapa. Kuna dalili ya mvua, naona wingu limetanda sana mpaka kumekuwa na mwanga wa jua hafifu sana.
Sabai nasikia ni mkoa ambao kwa miezi ya mvua katika nchi ya Malaysia ni mkoa unaopata mvua za kutosha, tena mpaka muda mwingine zinaharibu kabisa miundombinu. Hatuwezi kuacha kwenda kazini kwa sababu ya tishio la mvua. Tutaondoka na makoti ya mvua. Tupitie madukani kununua. Jiandae tuondoke. Saa 11:40 jioni ndio muda ambao Agent Kai na mwanadada mrembo wa kizungu Rebecca Smith walikuwa ndio wamefika eneo waliokuwa wakilitafuta, eneo la Cote d'Ivoire Imbani. Ilikuwa ni nje ya mji sana na ndio maana iliwachelewesha wao kufika kutokana na kutokujua njia za mkato, na pia walichukua muda sana kupata gari la kukodisha, na hii ilitokana na kulikuwa kuna njia ndefu kidogo kukamilisha kuaminiwa kwa kuweza kupata gari la kuendesha mwenyewe bila kutumia dereva wa hoteli ambaye ndiye hasa ilikuwa unapoomba kukodisha gari pale, yeye naye alikuwa anatakiwa kumlipia na anakuwa anakupatia huduma ya kukupeleka mahali popote unapokwenda pataka. Agent Kai aliweza kujidhamini na kuacha dhamana iliyostahili, kisha wakapatiwa gari aina ya Murano. Mshale kijani unaongeza ukubwa. Hii inamaanisha kwamba tunakaribia eneo ilipo hiyo simu. Agent Kai aliongea huku macho na kichwa yakibadilika kila dakika, akiangalia mbele anapoenda na kurudi kwenye kioo cha laptop. Akishaangalia anachofuatilia anaangalia tena pembeni na nje na kulia kisha kushoto, mwendo wa gari ukiwa na taratibu kiasi. Bosi, mshale umeanza kutoa na mlio kabisa, akaongea Rebecca akiwa makini kuangalia hiko kioo cha laptop. Tushafika nafikiri. Ya, nafikiri jumba lile lenye paa jekundu na geti jekundu linahitajiwa kuchunguzwa lile. Rebecca kama amesema na kufanya wote kuangalia kushoto pembezoni mwa barabara hii ambayo haikuwa na dalili hata ya kuonesha kwamba kuna mpita wa miguu au hata kipandio chochote kile utakipata kwa muda huo. Pandisha kioo chako Rebecca. Mtaa huu wenye barabara ya lami kama barabara zingine zote walizokuwa wamepita, ingawa kuna mapoli, ulikuwa ni mtaa wenye majumba makubwa kama matatu tu. Sehemu zote hakuwa kumejengwa zaidi ya kuonyesha kwamba ni viwanja vya watu vilivyokuwa vimekwisha kupimwa na kuwa kwenye miliki ya watu. Katika majumba mawili ambayo tumepita kwa ukaribu hapa, ingawa yameingia kwa ndani, ndipo muhusika wa simu anapatikana. Tunapitiliza mpaka mahali tutakapokuwa tumeona kwamba ni sahihi kuacha gari, kisha tutarudi kuja kuchunguza ndani ya maukuta haya yaliyokuwa yameunganishwa katika majumba haya kuna nini ndani yake. Sawa bosi. Baada ya makubaliano yao, Agent Kai akawa ameongeza mwendo ya Murano akanyosha inapoelekea barabara ile. Eneo hili kijani kibichi kilikuwa kimetawala kwa kiasi kikubwa sana, na hata manyasi makubwa yalikuwa yameshona kuzunguka miti pembezoni mwa barabara vilipo viwanja kama nilivyokwisha kuvielezea. Bosi, mbona tunaenda mbali sana? Rebecca kama ameuliza baada ya kuona wanazidi kwenda tu. Rebecca, mchezo huu hujui kwamba unaitwaje? Huu mchezo unaitwa Game of Dark. Mara zote unaposogea kupita katika majumba yaliyozungushwa ukuta, unatakiwa uwe makini kuona kila kitu kwa muda mfupi sana. Macho yanatakiwa yawe yameshagundua angalau mambo matatu muhimu yanayokuwa katika kuta nyingi sana za baadhi ya watu walio ndani ya Game of Dark. Niliangalia vizuri bosi, lakini umbali umesababisha nisingamue mengi. Miwani yako huwezi kuitumia? Naweza bosi. Kwa nini umeniuliza hivyo? Unamaanisha kwamba wewe umeona mengi kupitia miwani yako hiyo? Ndio, nimeona kamera kama mbili hivi juu kabisa ya pembe zote za upande wa mbele katika kuta zile ndefu. Zimefunikwa na nyaya za senyenje. Oh, mimi sikuona hizo bosi. Ama kweli hukosei jasusi wewe. Rebecca meno yake meupe yenye mwanya yalionekana vizuri akiwa anatabasamu kwa furaha sana. Twende mahali penye kichaka kitakachoweza kuhifadhi gari kisha tusogee hadi karibu na eneo lile kwa ajili ya kuangalia mwenendo wa pale kwa nje, na tukiwa tunalinda, la sivyo itakuwa ni tofauti na kiu yetu na haja tuliyokuwa nayo. Lakini si umesema kwamba kuna kamera, uone kama tutaonekanika hata kwa mbali? Zile kamera kitaalamu hazichukui umbali wa ambapo tutaweka kambi. Tukiona kule kote tulikuwa tumetokea, tutakaa upande ambao tunaliona geti linalokuwa linatumika pale. Sawa mkuu. Tayari Agent Kai alikuwa ameshaliona poli likiwa liko sehemu tulivu zaidi, akachipuka barabarani na kuingia njia ya tope na mchanga iliyokuwa imelowa mvua. Murano ikasogea ikapunguza mwendo hadi ikawa imezamishwa kwenye kichaka kikubwa chenye miti midogo midogo iliyokuwa imejifunga na majani makubwa sana. Gari ikafikishwa hapo na wote wakawa wameshuka wakiwa na mabegi yenye zana zote walizofika nazo hapo.
Walipotoka kichakani wakashirikiana kuficha gari vizuri kwa kukatakata baadhi ya matawi. Kitaalamu zaidi kama ujuavyo kuna komando hapa, hivyo hakikuharibika kitu. Twenzetu, akaongea Kai kisha amemkonyeza mwanadada. Damu ilikuwa ishaanza ile kazi yake katika mwili wa Agent Kai. Akiwa anatembea kufuata barabara ilipo kutokea kwenye poli walikokuwa, huku nyuma yake akifuata Rebecca. Walikwenda mwendo wa kawaida kama wapenzi waliokuwa wameongozana kwa miguu, huku akiwa wanataniana taniana tu na kucheka kwa furaha hadi sehemu ambayo Agent Kai aliona panafaa kwao kuanza kuchukua tahadhari zaidi. Paa nyumba husika ni ile ishaanza kuonekanika, hivyo hapa tuingie kwenye poli tena mpaka tutakapokuwa tumeliona geti kwa uzuri, tukiwa tupo umbali wa mita 200 kutoka kule. Maelekezo yalitoka kwa fundi mipango wakiwa wamesimamisha msafara wao. Wakaingia tena pembezoni mwa barabara ya rami kisha wakaanza kufuata njia ambazo ilikuwa ni shida kweli kupita kutokana na nyasi na miti. Vyote vilikuwa vimeloa maji ya mvua na hata madimbu ya maji pia yalikuwemo. Na hii ilitokana na mvua kubwa iliyokuwa imenyesha mji huu wa wilaya ya Putatan. Kwa Malaysia, maeneo mengi katika nchi toka siku mbili zilizopita mvua zilikuwa zimeanza, hivyo juu ya anga kulikuwa kuna mawingu mazito yaliyokuwa yamejikusanya mara kwa mara, na muda mwingine mvua ilikuwa inanyesha hasa mikoa hii miwili iliyo karibu na mkoa wa Sarawak na Sabahi. Ni mikoa ambayo ina hali ya mvua za mara kwa mara. Tukae hapa nyuma ya mti. Miwani yetu itatusaidia kuona kule kila ambacho kitakacho kimeingia na kutoka kupitia geti lile. Na kuhusu kamera CCTV, kamera usiofu hapa hazifiki, haziwezi kuchukua, hazina uwezo wa rada. Na huu mti utatusaidia kuweza kujihifadhi mpaka saa 12:30. Naamini kwa wingu hili litakalokuwa limetandaza hapa litakuwa lishachukua giza hatamu ukifika huo muda. Tena kiongozi na kaka kama ameongea kwa kunong'ona karibu na sikio la mwanadada. Manyunyu yanaanza anza. Ikinyesha kubwa ifikapo muda huo itakuwa ni vizuri zaidi. Rebecca kama ametia maneno kisha wote wakacheka huku akiwa amekaa chini kwenye mzizi wa mti ule ambalo kama kubaliana wajikinge nao kutokea kule ilipo nyumba. Ya mvua husababisha ulinzi kupwaya sehemu yoyote ile. Akaunga mkono. Na hisa kina Professor Martin Bendal na kina Detective Maria Johnson wapo katika jumba hili. Akaongea Rebecca baada ya kushusha darubini yake chini kutoka machoni alipokuwa akiitumia kulivuta jengo lengwa waliokuwa wametamani kujua ndani kuna nini. Huko sahihi kwa sababu tumekuwa sahihi kufikiria jumba hili kwa haraka zaidi, na hata tulipokuwa tumechunguza kwa mbali huku tulipo linaleta kabisa majibu mengi ya maswali yetu. Hawajaweka dalili ya kuwa kuna ulinzi, lakini dalili zinaonyesha kuna ulinzi kwa ndani na amefanya hivi kuwapumbaza watu. Uchambuzi yakinifu kwa umezidi kutradadi kutoka kwa Rebecca na Agent Kai. Kamera ndo ulinzi wenyewe na inatubidi tuwe makini sana. Sawa kaka, ila sina hofu kwa sababu nipo na mtu sahihi kwa matumizi sahihi katika wakati sahihi. Akaongea Rebecca na papo hapo akawa amemkamata mkono wa kulia wa Agent Kai na kuanza kumtomasa tomasa, na wote wakaangaliana, na hapo kidume akageuka haraka sana upande ule walipokuwa wanapazungumzia ili kuzuia moyo kishawishi usije kabisa ukamvaa hapo na kumtia aibu asiyotarajia. Manyunyu ya mvua yalikuwa yakiendelea kutua kutoka juu mawinguni, huku upepo ukiwa unapuliza na kuifanya miti ya majani yake kusukwa sukwa huku na huko. Lakini vijana wawili, mmoja wa kizungu na pia ni wa kike na mwingine mwenye asili ya Afrika, walibaki pale pale wakisubiri kwa hamu giza liingie na wao wakapata nafasi ya kusogea kutimiza lengo lao. Muda dakika 50 ulitosha kwa wao kufika muda waliokuwa wanahitaji, muda wa giza, na hata ombi lao la kuwa mvua ichanganye lilifanikiwa, kwani mwanga wa radi na milio yake kadha wa kadha ilikuwa ikihanikisha eneo hili lote la Cote d'Ivoire imbani kama si Putatani yote. Vijana hawa walikuwa wameloa nguo zao, lakini bado walikuwa wanavumilia tu kusubiri. Agent K alikuwa na kifaa ambacho ungeweza kumkuta kakishika, ungehisi labda alikuwa anamnunulia mwanae kigari hivi cha kuchezea kizuri chenye rangi mchanganyiko nyeusi na nyekundu. Kumbe ulikuwa unakosea ise. Hiki kilikuwa ni kifaa maalumu anachoweza kukisafirisha na kwa yeye kuwa anakiongoza kwa kuruka juu kama drone, kamera ambazo hutumika kufanyia shooting za video, na hata pia majasusi kama yeye na wanajeshi hutumia hizi katika kazi zao za kiuchunguzi, na pia kilikuwa na uwezo wa kutembea ardhini kwa matairi. Inabidi kitu kitembeze chini kwa chini hadi unapokuwa ukuta, Kisha kipande kwenda kuizuia ile kamera kuigandisha CCTV kamera ya upande huu. Samko, ila kuna kikwazo cha miti miti hapa na majani chini hapo. Na ndio maana kuna jambo ambalo nalifuatilia hapa kila ulipokuwa naangalia sasa. Naangalia mwanga radi unalipuka kila baada ya dakika ngapi na unatulia kwa dakika ngapi. Tayari nishapata jibu ni dakika 3.5 kwa sekunde 10. Du, kaka sikuwezi. Ama kweli komando anakuaga anajua mambo mengi sana ya kiufundi. Wote wakatabasamu baada ya kuangaliana na mwanga wa radi ukamulika. Ulipokata Agent Kai akawa amekiwasha kifaa kile na papo hapo akawa amekiweka chini na kusukuma kianze kutembea. Remote ilikuwa iko mkononi mwake. Kifaa kilienda kisha kikawa kimekwama hapo. Mtaalamu akaangalia saa yake kisha akawa amebonyeza kitufe fulani hivi katika remote, kisha kile kifaa kikapaa kwenda juu kimo cha mbuzi hivi. Tazama saa yako Rebecca, wakati mimi nikiwa naongoza hiki kifaa nimegundua siwezi control vyote pamoja na remote. Kwa hapa acha, ila kikitua tu utaanza kuhesabu. Akanong'ona Agent Kai kumnong'oneza Rebecca. Alipokuwa amekitua chini mwanga wa radi ukawa umemulika kwa sekunde 10. Twende. Agent Kai alimwambia kwa sauti ya kasi hivi. Kifaa kikainuliwa tena juu na kuanza kupaa kimo cha mbuzi kikiwa kinakwepeshwa kwenye miti kwa kasi, huku Rebecca yeye akiwa na hesabu dakika tu katika saa yake ya mkononi. Hapo akanaona Rebecca na Agent Kai kama kisha chini kifaa kile na mwanga wa radi ukafuatia kwa kusambaza upendo wa mwanga eneo lote kana kwamba ni mchana wa jua kali. Au taa ya mwanga mkali imewashwa na mvua nayo ilikuwa ikizidi kuwa kubwa. Kifaa kilipokuwa kimekuja kurushwa tena safari hii kikafika hadi kwenye usawa wa ukuta. Hapo Agent Kai akatumia miwani yake ya kijasusi, alikuwa akiweza kukiona vizuri sana kimtambo chake kile. Akakifanya kikatambaa na ukuta kwa kutumia vitaili vilivyokuwa vimeweza kugandishwa pale ukutani kana kwamba kuna smaku ambayo ilikuwa inakisaidia kisiweze kuanguka. Kumbe pale na mgandamizo fulani ambao walikuwa wakiufanya pale katika remote mpaka kukifanya kisiwe kinaanguka. Ilibidi lazima akilazimishe kipite kwa usawa wa ukuta kwa sababu kilitakiwa kisionekanike na CCTV kamera. Kutokana na kamera ile hazikuchukua ukuta, zilikuwa zinachukua mita 4 kutoka ulipo ukuta kwenda mbele hadi mita 200 karibu na eneo lote la upande huu hapa wa kulia mwa jengo hili. Mtaalamu alikitambaliza kikatambaa mpaka pale ilipo kamera na kisha akakigandisha pale, na kuna kimkebe hivi kikawa kimejifungua kutoka kwa pembeni baada ya yeye kuchezesha remote yake vile vile, na kisha kitoka kama kinailoni hivi kutoka kwenye kile kimkebe. Kile kinailoni kikawa kimefunika kwenye lenzi ya kamera, na kisha mtaalamu akacheza cheza kitaalamu pale na vitufe kadha wa kadha, kisha akatabasamu. Hapo kamera yao ya CCTV inaonyesha bado inachukua matukio na kumbe imeganda. Ile neno iliyoko pale kwenye lenzi la neno la kibwegele. Ni mtambo wa kijasusi yenye marekadi nyembamba sana yenye uwezo wa kuchukua matukio GB 1. Imekaa kama sinema fulani itakayochukua matukio kwa dakika kadhaa ya ujazo wa GB 1, kisha utaanza kuirushia kamera ile na kufanya yule aliye kwenye kamera mtambo wao wa CCTV kamera uendelee kuzani kwamba kama matukio bado yanachukuliwa, kumbe ni ya kurekodiwa tu, na yatakuwa yakijirudia kila baada ya mzunguko wa memori ile kufika mwisho, na huchukua dakika 15. Hapa kwenye remote patatoa ishara ikishamaliza kujirekodi na kuanza kuwadanganya, basi sisi tutakuwa tayari tukusogea pale ukutani bila hata kuogopeshwa na chochote kile. Baada ya dakika kadhaa kama alivyokuwa ameelekeza Agent Kai, remote ikawa imetoa mlio, kisha kioo chake kikawa kimeandika neno done. Tayari Rebecca wangu. Sasa tunaweza kusogea hadi ukutani na tukatumia ukuta wa upande huu wote wawili kujaribu kuweza kuingia ndani, kisha huko ndani ndipo kila mmoja atashika upande wake kutokana na mazingira tuliyopo, na naamini kwa hii mvua hatutapata upinzani wa kutosha kutoka walinzi walioko humo ndani. Asante Kai wangu. Leo nina furaha sana, hata kikinitokea kitu kibaya basi nimelizia tu moyo wangu mimi mmoja ulio mkunjufu pe. Hata mimi pia nina furaha sana kufanya kazi na wewe, na ninaomba uamini kwamba hakuna baya litakalokuwa limekutokea kwako au kwangu. Sote tutatoka tukiwa salama salimini ndani ya jengo hili. Twende mkuu. Waliinuka kutoka pale walipokuwa wamekaa wakiwa wameshavaa makoti makubwa ya kuzuia mvua ambayo walinunua kwenye maduka yaliyopo tatani mjini. Makoti haya kwa wote yalikuwa ni mazito kutokana na kufikwa na maji ya mvua iliyokuwa bado inahanikiza kama imeambiwa leo ndio mwisho wa kunyesha.
Waliongozana wakiwa katika tahadhari ya kutembea sambamba na miti, na hata pale ilipokuwa imepiga radi na kutoa mwanga walikuwa wakisimama kwa kuinama chini. Ilikuwa si sawa kwao kuamini kwamba wako salama eti kwa kuwa watu wamefanikiwa kuisimamisha kamera ya CCTV. Bado walikuwa makini sana majasusi hawa. Mwendo wao wa tahadhari wakiwa na mabegi yao uliwafikisha kwenye ukuta husika unaozunguka jengo. Ukuta ulikuwa ni ukuta mrefu wenye urefu wa futi mraba zipatazo 12 kwenda juu. Kuna njia mbili za kupanda ukuta. Wewe unafikiri njia ipi itakuwa nyepesi zaidi? Agent Kai kama mnongoneza Rebecca sikioni huku akitumia remote ya kifaa cha drone alichokuwa amekishusha kifaa kile kuja waliposimama kwa chini. Boss, nafikiri njia yote ile ambayo utaitumia mimi nitaifuata tu kwa sababu itakuwa ni njia sahihi na salama. Akajibu Rebecca kwa sauti ile ile kama alivyokuwa ameulizwa yeye, sauti ya kunong'ona kwa ukaribu wa sikio. Kifaa kilifika, Agent Kai akawa amekichukua na kukitia kwenye begi. Tungeweza kutumia hii drone ikatuchunguzia ndani kuna nini na kupo vipi, lakini laptop nimeiacha kwenye gari, hivyo tunakwenda kihisia zaidi, na hasa ukizingatia sisi sote ni human intelligence, hivyo si lazima kutumia teknolojia zaidi. Wote walikuwa wameelekezeana shingo zao kuamlisha vichwa vyao vilivyokuwa vimebeba macho yaliyokuwa ndani ya miwani kuona juu ulipo mwisho wa ukuta, na hata mvua zilizokuwa zikichapa kwa nguvu zikichapa usoni tu zikiacha macho salama kutokana na miwani. Hapa na magnetic blocks gloves, hivyo nitapanda mimi mpaka juu kisha nitakutupia gloves hizi hapa, nawe pia utatumia kupanda juu hivyo hivyo. Si unaweza kuzitumia? Akaongea Agent Kai kwa sauti yao waliokuwa wamezoea kuitumia kwa kunong'ona tu karibu na sikio la mwenza. Naweza kutumia bosi. Vipi kifaa chako cha masikio kiko sawa? Nacho kiko sawa tu. Ngoja nikiwashe. Wote wakawa wamewasha vifaa vyao walivyokuwa wanavitumia kuwasiliana, kinachopachikwa ndani ya tundu la sikio, na wakajaribu papo hapo kucheki signal. Hiki kilikuwa kitaka kuongea, wanaongea kwa kusogeza tu saa zao za mkononi midomoni. Kilikuwa kimeunganishwa hivyo. Kilipokuwa sawa, wakaonyeshana alama za dole. Hakukuongelewa tena kingine, tayari Agent Kai alikuwa ameshaanza kupanda juu, lakini kikwazo kikawa ni maji yaliyokuwa yamelowanisha ukuta, ikiwa anatumia nguvu kubwa sana kwa sababu alikuwa ametoa leso mfukoni ambayo nayo ilikuwa imeloa. Akawa anaing'ata kwa meno mdomoni mwake, akiitoa mdomoni anaishika mkono wa kulia anafuta, kisha anairudisha mdomoni. Mkono ule wa kulia unaenda kunasa panapofuata na anabandua wa kushoto, anatoa kitambaa mdomoni anafuta. Akimaliza kupaweka kwenye ukavu kidogo, anarudisha kitambaa mdomoni, anarusha mkono wa kushoto kukamata palipokuwa panafuata. Mpaka alipofika juu futi ya 12 alikuwa hoi kweli kweli. Msikilizaji, nini ambacho nakwenda ukiona huko ndani mara baada ya kupanda hizo futi 12 zote? Tumalizie hapa msikilizaji wangu wa nguvu, msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Mshangao. Misheni kamili tunakwenda kuimaliza katika msimu wa tatu, tutakuwa na sehemu 5 tu pekee. Ni kutoka hapa Simulizi Mix tunakwenda kumaliza simulizi na kujua nini hasa ilikuwa ni mwisho wa mtaalamu Logan Putel pamoja na watu wake na wafuasi wake. Lakini pia Mr. Gani kule aliyegoma kabisa kushirikiana na Mr. Logan, lakini kwa kutumia simu yake wameweza kufika mpaka katika nyumba hii ambayo inasemekana kwamba wanasayansi na wale makachelo kutoka CIA walikuwa wamehifadhiwa hapa. Nini kitakachotokea? Usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata na msimu unaofuata kutoka na msimu wa tatu kumalizia simulizi yetu kwa uchache sana katika msimu wa tatu. Mpaka msimu ujao, bye bye.